Limeibua wasiwasi kuwa serikali inahujumu ugatuzi kupitia bajeti finyu. Baraza hilo aidha linasema baraza hilo linasema kwamba serikali imekwamilia huduma za afya licha ya huduma hiyo kugatuliwa. Tupate mengi kwenye mseto wa kaunti naye Gloria Kagonya.
Baraza la magavana sasa linasema kuna njama ya serikali kuu kuchukua majukumu ya sekta ya afya kutoka kaunti licha ya majukumu hayo kugatuliwa. Mwenyekiti wa afya kwenye baraza hilo Muthomi Njuki aidha anahoji serikali inaendelea kulemaza shughuli za kaunti kwa kubana mgao kwenye bajeti.
There is a deliberate effort to taint counties as being unable to run the health sector, and therefore the push to bring it back to the national government. And that is a narrative that can be bought by Kenyans, because Kenyans have seen what is happening in the health space as compared to the time when it did not have devolution.
Huku suala la kupigwa marufuku muguka katika baadhi ya kaunti likiendelea kuzua mjadala mkali nchini, mbunge wa Fafi Salah Yakub ameongeza sauti yake kwenye mjadala huo akitangaza kuunga mkono marufuku ya muguka na miraa. Amedai kuwa virutubisho vya miraa na muguka vimechangia pakubwa katika ukosefu wa usalama na hivyo zao hilo linapaswa kupigwa marufuku.
I want to put my points across on the issue of Muguka. Muguka, we are giving hand to the people of Coast, Kenya. We are supporting all those who believe that that drug should be banned in Kenya. Not only should it be illegalized, but it should also be banned.
Katika kaunti ya Kajiado, viongozi wa kaunti hiyo wamekemea makundi yanayopinga uhamasisho wa hifadhi ya Amboseli kutoka kwa serikali kuu hadi usimamizi wa kaunti, wakisema upanzi huo unachelewesha mchakato na uhamasisho na kunyima kaunti mpato wa bunga hiyo.
I saw civil society arguing, publishing this in newspaper concerning the Amboseli National Park, which is coming out to be Amboseli Game Reserve under the county government of Kajiado. And we see civil society trying to campaign hard that what the president gave a direction in Masai Mara, that Amboseli to come back to the people of Kajiado and be managed by the county.
Hatimaye Doris Aburi, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kisii, amependekeza mgao spesheli wa kuwahifadhi wasichana na sodo kama njia ya kudumisha usafi wakati wa hedhi. Ameomba bunge kuidhinisha mswada utakaokita fedha hizo kwenye bajeti kuwafaa hususan wasichana wa shule.
Tuko na hii program imeanza officially the whole of Kisii County ya kupeana sodo kwa watoto wenye wanatumia. Unajua siku hizi watoto inategemea unaishi kwa climate gani, unaishi penye unakula chakula gani. So sio kama kitambo watu walikuwa wanafikiria periods zinaanzia 12 years and above. Saa hii hata mtoto wa 9 years anapata hizi periods.
Kagonya Gloria, Runinga.